Bwana Yesu asifiwe, ama shalomu mtu wa Mungu, ndio salamu nyingi ambayo Watanzania wengi wanaona naipenda sana. Binafsi naitwa Christian Deogratias, lakini jina langu la kuzaliwa kabisa ni Meshaki Deogratias Zeki, ndio jina ambalo serikali wanaitambua. Lakini Christian Deogratias ni jina langu la ubatizo kwa wengi ambao mlikuwa mlifahamu. Ndio hivyo. Lakini mimi nalipenda sana Christian, so mimi naitwa Christian Deogratias. Nimshukuru Mungu kwa kufikia siku kama hii ya leo tarehe 5 mwezi wa 4 ambapo tulianza Trinity Media TZ. Ikiwa ni mawazo ya mtu mmoja, baadaye akamshirikisha mtu wa pili, tukawa watu wengi zaidi. So mimi nafurahia sana kufikisha mwaka mmoja, ni jambo la heri sana. Ikuwa slow like that kwamba tume slide tu, hapana. No, kuna changamoto tumepitia katikati hapo nyingi sana. Trinity TV mimi nakumbuka mwanzoni imeanza haina kifaa hata kimoja. Yaani Trinity kama Trinity TV imeanza haina kifaa hata kimoja, hata kamera haina. Ila kuna msaada wa watu wengi ambao wameweza kutusaidia mpaka tukusimama hapa. Ilikuwa ni passion yangu kubwa sana kwa mimi maana mimi ni presenter, so nitamani sana kufanya kwenye TV sana, lakini Mungu alisaidia mpaka nimeonekana kwenye Trinity TV na namshukuru sana kupitia huduma hii. Ilianza ni kwa sababu moja tu, tulitaka tutangaze injili kupitia media. Vijana wengi sana wamehamia kwenye simu sasa hivi hawaonekani kwingine kote. Sasa tukaona sisi kama vijana tunataka tufanye nini duniani, tukaona tuwafuate huko huko waliko na tuweze kuongea nao, kuzungumza nao. Ndipo tulipoamua kufungua Trinity Media TZ. Na kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa Trinity Media TZ, together we can save the youth nation. Mwaka huu tunasema Trinity Media TZ, we build the fresh, we build the soul, we build the spirit. Unaona? Changamoto katikati hapa zilikuwa nyingi sana, nyingi sana. Kukosa vifaa kama nilivyoongea mara ya kwanza, tunakosa vifaa, yani mpaka mic tunao leo ni changamoto pia hapata kuipata, lakini tunamshukuru Mungu tulienda vizuri. Ina mwanzoni kama unajua unavyoanza, unaanza kujitolea, unafanya hivi, haulipwi, unakomaa hivi. Nimeenda katika matamasha takriban matamasha kama 10 sijalipwa, lakini tunamshukuru Mungu tumesogea polepole, lakini mpaka tumeanza hivyo watu wameanza kujua kwamba bana habari ni hivi, hivi ni hivi. So tukaendelea kufanya kazi vizuri na watu. Lakini pia issue nyingi, changamoto nyingine ni pia ni sisi wenyewe. Mimi na Gray cameraman wangu, tukienda hivi na mboa, tukienda hivi na mboa. Ni kweli mimi naboa sometimes, najiona kama naboa kabisa, kwa sababu sometimes nilikuwa nawaboa, yani ukiongea hivi hawakuelewi, wanaboa. Sio kama boeka naye, lakini yeye mwenyewe na yeye pia ananiuzi, sio kama mimi nilikuwa nauzi mimi peke yangu, no. Na yeye pia anauzi, kuna muda fulani wenyewe wanaongea, tunakoruzana huko na huko, lakini mwisho wa siku tunarudi tunafanya kazi moja. Lakini pia hivyo hivyo hata meneja wangu Luis, na pia tulikuwa tunazozana naye sana, sio kama ni mimi tu nilikuwa na mboa yeye, hapana. Na yeye alikuwa ananiboa pia. Kuna time tuliboana, unajua mpaka tukaacha kuongeleshana kabisa. Lakini mwisho wa siku tulirudi tukaongea vizuri. Na kwa vile ni kazi, kwenye kazi kuna mambo kununiana au kutukanana wenyewe hapo, lakini mwisho wa siku tunarudi tunafanya kitu kile kile. Pia hata Nego, lakini Nego mimi sigombana naye sana kwa sababu we are meant. Yaani kuna muda tuna yani mambo yanaenda hivi, lakini tunafanya vizuri. Tumeanza kufanya redioni kwa neema kule, lakini mpaka leo tunafanya vizuri pia, jambo la kumshukuru Mungu. Issue nyingine ambayo nilikuwa changamoto sana ilikuwa ni pale kuna siku moja mimi nakumbuka hii siku sitaisahau. Tumepanga kufanya interview na mtu, alafu nenda unamuita, anakuambia bana, muda umeisha, mimi sitafanya. Na wakati yani ni kwamba tumemuomba afu unaenda kujitolea, ni kwamba afu unamtangaza yeye mwenyewe, yani something like that, lakini ilikuwa ni hapa na pale. Kitu namshukuru Mungu. Lakini kuna support kubwa ambazo kuna watu wengi walizitoa. Nimshukuru sana pastor wetu kiongozi, Pastor Panta, ameweza kuwa nasi bega kwa bega mwanzo mwisho. Tumeweza kuwa naye. Lakini pia ni shukrani kwa Masanja mkandamizaji kwa kutoa support yake kubwa sana kwa Trinity Media TZ, kwa kuonyesha ushirikiano wake pia. Lakini nimshukuru sana pia wachungaji wa makanisa yote Tanzania. Sisi hatubagui kanisa lolote lile. Sisi tunafanya kazi na makanisa yote Tanzania. So pia niwashukuru kwa kuwa pamoja na sisi toka mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2019. Pastor Nzogele, asante sana. Pastor Goodluck, Pastor Mbuke, na yeye namshukuru sana. Pastor Mbuke amekuwa na yeye ni mchungaji wa karibu sana kwa TV, pia nimshukuru sana. Na mapasta wengine, Pastor Bungulwa, Pastor wako wengi sana.
Wako wengi sana nikiwataja hapo, wako wengi, lakini wachungaji wote wa Mwanza mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Sisi kama vijana tuna hapa kuletea vitu vizuri sana na vipindi vizuri na vipindi vya kudumu. Tutaendelea kuichambua habari sawa kwa upande wa kidini zaidi na zaidi na sana. So mimi niwaambie kama hujasubscribe ndugu yangu, subscribe then tuwe pamoja kwenye Chikilinge, tuendelee kusukuma gurudumu hili. Unapopata habari zetu sio mchoyo ndugu yangu, share kwa wengine, share kwa watu ili wote waweze kupata, vijana waweze kufunguka. Kuna gurudumu la vijana wengi ambalo bado hawajaamini Yesu Kristo. Lakini sisi tunaamini kupitia media hii kuna watu wengi wataokoka. So shout out sana. Kuna mchungaji mwingine kama nitamsahau pia, ni mchungaji amekuwa muhimu sana kutoka Marekani, Pastor Ezlon kutoka Marekani, Mungu akubariki sana. Na pastor wengine wa Arusha, niwashukuru sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru ndugu zangu, mafans wetu, memba wetu, wanafamilia wetu ambao wako popote pale Mwanza. Nawashukuru sana, nimeona support yenu kwa birthday ya leo. Mmetuma shout out nyingi mpaka nyingine nimeshindwa kuzipost, ni nyingi mno. Yaani ni nyingi mpaka nimeshindwa kupost, mpaka simu imezima kuhusu charge yani. Naendelea hivyo kupost lakini mpaka simu imezima. Lakini bado nimeweka charge, so nitaendelea. Lakini niwashukuru 254 Kenya. Kenya nimeona support yenu kubwa sana. Shukrani sana, Mungu awabariki. Uganda wameonekana wachache lakini hivyo hivyo shukrani. Natumaini tuko pamoja, naamini wanaongezeka Uganda kuwa wengi, japokuwa Rwanda moja, lakini naamini Rwanda nzima kupitia moja watasikia neno la Mungu. Lakini pia nisisahau Tanzania hapa hapa, Dar es Salaam, waimbaji wetu wa Dar es Salaam wametoa ushirikiano mkubwa na Trinity Media TZ. Pia watu wengine wa Dar es Salaam, hata sio waimbaji wengine, wametoa support kubwa sana. Moses, kina Paul Clement, Joel Waga, Dr. Piana, Miriam Lukindo, wote ni washukuru sana. Wengine kwa mfano kama Kigoma, unaona, watu wengi sana nimeona wakituma salamu zao. Asante sana. Na sisi pia tunawawish happy birthday na nyie pia, maana sio sisi tunasherehekea, hata nyie pia tunasherehekea. Hii ni media yetu sote, tumetimiza mwaka mmoja. Unaona bana, so tutasema asante. Issue nyingine nipende tu kusema kwamba endelea kusubscribe, usiwe mchoyo na watu wengine wajue. 2019 Trinity Media TZ, we build the fresh, we build the spirit, we build the soul. Sio bana, shukrani sana na Mungu awabariki. Tuma comment yako sasa hivi hapa kwenye YouTube channel yetu, tuma comment yako kwenye Instagram zetu, Facebook zetu, ziko active baba. Hebu check tuone, au sio bana? Love you guys.